Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa update zetu nyingi kabisa na nzuri toka kwetu. Asante wewe ambaye umeungana na sisi kwa mwanafamilia moja kwa moja, ukiendelea kutusapoti ama kuisapoti Mangala TV. Jambo ni moja tu, unaweza dondosha komenti yako hapo chini, niambie unatupata ukiwa wapi ama Mangala TV unaipata ukiwa nchi gani. Tunakuwa tuko vizuri kabisa, tuko vizuri, mambo yanakuwa barabara kabisa. Kwingineko basi, ndani ya timu kubwa da Young African, mabingwa wa kihistoria, timu ambayo inazidi fanya vizuri hivi sasa ndani na nje ya nchi, ikizidi kujiimarisha. Timu hii kwangu mimi ambayo ni best zaidi ama ni bora kiukweli kabisa, naipaswa kuipa pongezi. Basi rasmi Young African wakizidi kujiimarisha, lakini jambo moja ambalo ni kubwa kwelikweli ambalo hii leo Young African wametoa vilio majonzi, golikipa wao Fiston Mayele, golikipa wao hapa namzungumzia Djigui Diarra, moja kwa moja kwenda kusaini katika klabu ya Simba FC. Mchezaji huyu hatari kabisa, raia wa kigeni, ambapo sasa muda huu wameutumia kuaga timu hiyo husika na kwenda kuondoka moja kwa moja kwenda kujiunga na klabu kubwa kabisa, naweza kusema klabu ya Simba FC. Ukubwa wa Fiston Mayele unakwenda kujihudhurisha pale Pyramids FC, timu kubwa kabisa ya Waarabu. Lakini moja ya swala kubwa kabisa basi Djigui Diarra moja kwa moja kwenda katika timu ya Simba Sports Club. Hili ni jambo moja kubwa na la kihistoria ambalo limetokea katika dirisha hili kubwa la usajili.